Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba NJ ambaye ni Naseeb Junior, huyu ni mtoto wa Simba. Tunaona kwa siku za hivi karibuni tunaona video mpya kutoka kwa mama yake, na amekuwa akiziweka video hizi kupitia Insta story yake, na ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Sasa tunaambiwa kwamba Diamond ameweza kufuta birthday post ya NJ, kitu ambacho inaashiria kabisa kwamba kutakuja kuleta migongano hapo baadaye. Sasa ukiangalia vizuri ni kwamba Mama Dangote siku hata tano hazijapita alikuwa amemposti NJ pamoja na Tiffah, yani Naseeb Junior pamoja na Tiffah Dangote katika the same picture na kusema kwamba hawa ndio damu yake Diamond, au sio? Akisema kwamba hawa ndio damu halisi ya Simba. Sasa hii inaweza kusema kwamba kwa Zuchu nafasi yake inaweza ikawa ni finyu zaidi, kwa sababu endapo itaonekana labda Diamond hatawasiliana na watoto hata kule South Africa, inasemekana kwamba itakuja kuleta tatizo. Sasa kwa upande wa NJ, kwa sababu hapa nazungumzia NJ, posti yake kufutwa na baba yake, naweza kusema kwamba itakuja kuleta doa kabisa kwenye familia. Na familia kama familia tunaona Mama Dangote pamoja na familia nzima wanaweza wakamuona Zuchu kama ndio sababu hasa ya Diamond kuwa mbali na watoto wake. Yaani hii inaonekana kabisa kwamba Zuchu kuwa karibu na Diamond, manake Diamond inabidi awe mbali na watoto wake. Kama unakumbuka mwaka 2018 ambapo Zari aliweza kuposti ua jeusi, yani Black Rose, ni kwamba inasemekana kwamba alikuwa ameachana na Zari na ilipita kama almost miaka miwili hawakuonana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba inawezekana kwa yanayoendelea ni kwamba Diamond akiwa katika mahusiano na mtu mwingine, inaonekana huwa anajisahau kabisa na anakuwa anawaweka kando familia yake, afu mwisho wa siku mambo yashakuwa mazuri, tunaona kabisa kwamba anarudia tena familia yake. Sasa hili jambo limemfikia bwana Mama Dangote kwa sababu Naseeb Junior inawezekana kama kutokuwa kuna mipango ya harusi au ndoa kati ya Zuchu pamoja na Diamond, maanake ni kwamba haiwezekani, kwa sababu ndio itakuwepo na ndoa, lakini sasa tunaona kabisa kwamba familia itaona kabisa kwamba Simba inawezekana kamkosa kijana wake. Kwa hiyo kwa jinsi Mama Dangote anavyomkubali NJ, kwa jinsi anavyomkubali Naseeb Junior pamoja na Tiffah, sasa Naseeb Junior, kwa sababu unaona kabisa kwamba huyu ndo mrithi kabisa wa Simba. Na naweza kuambia kabisa kwamba katika watoto ambao ni warithi wa mali za Diamond Platnumz, naweza kusema namba moja ni NJ kwa sababu ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo yeye inawezekana kabisa kwamba akawa na asilimia nyingi sana za kusimamia mali za baba yake. Kwa hiyo ni mtu anayepiganiwa zaidi. Na kwanza anapiganiwa na shangazi yake Esma Platnumz, anapiganiwa pia na Mama Dangote kwamba haitakiwi haki yake iweze kupotea, japo mama yake Tanasha pamoja na Diamond hawaelewani. Sasa ukija katika mahusiano ya Zuchu pamoja na Simba, unaambiwa kwamba Mama Dangote amekataa ndoa na hataki kabisa kusikia kwamba Simba yupo katika mahusiano na Zuchu na wanataka kuoana. Sasa kwa kuwa Diamond amemblock Naseeb Junior, inawezekana familia kama familia imeona na watu wanapiga kelele, pia Mtoto Media pia tunalizungumzia jambo hili au sio, tunazungumzia jambo hili na pia inawezekana pengine wakawa wamesikia kwamba endapo Diamond akimblock Naseeb Junior, inawezekana kabisa sababu ikatokea chanzo ikawa ni Zuchu. Hatujui mambo ambayo yanaendelea, lakini tunaambiwa kwamba inawezekana Zuchu ndo akawa ni muhanga wa hili jambo. Sasa Zuchu bwana inabidi ajinasue. Anajinasua vipi? Cha kwanza kabisa inabidi aachane na Simba. Ni kujinasua tu kwa uzuri kabisa, inabidi tu achane na Simba, kwa sababu endapo akiachana na Simba maanake kabisa ni kwamba hakuna mtu ambaye au sio, ambaye ataweza kuzungumza chochote kwamba labda pengine Tanasha au namna gani vipi, labda pengine ana shida yoyote au pengine kupata matatizo. Sasa tunaona Zuchu ili aweze kujinasua inabidi aweze kujiweka pembeni, au sio? Anaweza kujiweka pembeni au sio? Na baada ya kujiweka pembeni inawezekana kabisa kwamba inawezekana akajiepusha na mambo mengi kabisa. Sasa tunaona yeye mwenyewe inaonekana kabisa kwamba kafa kaoza kwa Diamond. Tunaambiwa kabisa kwamba jana alikuwa anaona aibu.
Alikuwa anaona aibu, na pia inasemekana kwamba Diamond Platnumz ni kama kampagawisha mtoto. Mtoto kapagawa kiasi kwamba mpaka anasahau, au sio? Sasa mwisho wa siku bwana, inasemekana kwamba Tanasha Donna Oketch kaona mambo yanazidi kuendelea. Sasa malalamiko yatamfikia NJ. Akimfikia NJ basi kwa namna moja ama nyingine inaweza kuleta tatizo kwa Mama Dangote, kwa sababu tumeona tu juzi na wala haijapita hata siku nyingi, tunaona tu kwamba Mama Dangote aliweza kumposti Naseeb Junior pamoja na Tiffah. Kwa hilo jambo tunaona kabisa kwamba Mama Dangote ni kwamba atalipigia kelele, au sio? Na akishalipigia kelele maanake ni kwamba inaweza kuleta mtafaruku kidogo, kwa sababu hawawezi kukubali kuona kwamba Diamond anatenga tena familia yake, kwa sababu tunaona sasa hivi Simba anaenda kibiashara, lakini sasa kuna mambo mengine anaelekezwa kwamba fanya hivi lakini usivuke mipaka hapa, kwa sababu mwisho wa siku umri wa Diamond unaenda mbele, haurudi nyuma, na ni mtu mzima. Kwa hiyo akifanya hivyo, kwanza kiheshima inakuwa haileti picha nzuri kabisa, na hii inaweza kuleta matatizo, au sio? Kwa sababu tunaona kwa jinsi Naseeb Junior anavyofanana na Simba, ni kwamba kwa kuwa ana umuhimu zaidi, katika familia hiyo, inabidi aweze kupendwa zaidi. Lakini pia tunaona Mama Dangote anamkingia kifua Naseeb Junior kwa Simba, kwa sababu tunaona pengine labda Diamond inaonekana kutotoa matumizi na vitu kama hivyo, japo kumposti mjukuu wake naweza kusema kwamba inampa faraja zaidi Tanasha. Tanasha akiona bibi anamposti mjukuu wake itamfanya kumfikirisha, itamfikirisha na pia kusahau machungu. Unajua kuna mbinu za kuweza kumpoza mtu ambaye ameumia. Kuna vitu vidogo vidogo, mtu anakudai pesa alafu unakula kona kidogo, inakuwa unatakiwa uonane naye umsalimie na vitu kama hivyo, hata kama hivyo. Lakini sasa tunaona kwa Mama Dangote yeye anaonekana kumposti na Tanasha Donna Oketch anaona. Kwa hiyo unaona hii inaweza kumpoza kidogo na kumuona ni mtu mwema. Pengine hapo mazungumzo yanaweza kaanzia hapo kwamba bwana, mimi namkubali mjukuu wangu. Kwa hiyo kama vipi basi fanya 1 2 3 uje Tanzania. Lakini sasa hawezi kuja kwa sababu bwana mkubwa yuko na Zuchu. Zuhura bwana mtoto wa Kizanzibari, tunaona kama ameingilia penzi la Tanasha. Sasa jambo hili kidogo inaweza kuleta shida, lakini pia tunaona hata mjukuu hawezi kuweka kwenye ndege na kuja huku kwa sababu bado mdogo, anabidi msimamizi, na msimamizi ambaye ni mama yake, na hawezi kuja mwenyewe, na Naseeb Junior inabidi aje na mama yake. Kwa hiyo ndio kitu ambacho hakiwezekani. So una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.